Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, tumekuwa tukishuhudia chama cha CCM kikifanya rali kwa ajili ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwania kiti cha urais kwa mara nyingine katika uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025. Sasa mtazamaji wangu, kuna siri nzito ambayo imeweza kuibuka, kiasi cha pesa kinachozidi kutumiwa kushawishi idadi kubwa ya Tanzania kuhudhuria mikutano ya chama cha CCM. Haya yote ni kutokana na Watanzania wengi kupenda kufanikisha mfumo no reform no election na kususia mikutano ama rali za vyama vya CCM, na ndipo ambapo video hii nitakayokuchezea imeweza kuonyesha kiasi cha pesa kinachozidi kutumiwa ili idadi kubwa ya Tanzania waweze kuonekana katika rali za chama cha CCM. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kufanya hivyo, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like chini ya video hii. Vile vile kuna alama iliyoandikwa subscribe, ningependa uweze kusubscribe, pia uweze kushare video zetu.
30 30. Chukua kwa katibu wangu wa UWT ya 1000. Marahaba mwanangu.
Jamani, mimi nizionepo tu.
Wewe nako walile kete cha sungukaji.
Sinipepo tena mimi hata kamoja jamani.
2, 3. 1, 2, 3.
Pendwa amewawezesha kwa
Kama umeifanya iko 3,000 kwa
Biria.
Wewe kukulia basi. Naendaga na biashara kwa kusema tunaikawika. Hii kofia nzuri kusema hata zaidi nikuuzie na kuuzia.
Na mtazamaji, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, kwa mara hii nimeweza kukuchezeshea. Hiyo ndiyo hali halisi inayozidi kutokea kabla ya kiongozi yoyote yule wa CCM kuhutubia umati ambao umeweza kujitokeza. Umati huu ni umati ambao haujaweza kutokea kwa hiari, bali umeweza kulipwa, ndipo ambapo uweze kushiriki mikutano hiyo. Na jambo hili huenda likaweza kuathiri pakubwa katika uchaguzi wa mwaka 2025. Viongozi wa CCM wataweza kuona umati kwa idadi kubwa ukiwa umeweza kujitokeza kwa kumsikiliza kiongozi aliyeweza kutoa kiasi kikubwa cha pesa hizo, ila mwisho wa siku katika uchaguzi mkuu, amini usiamini, huenda hata waliokuwa wameweza kujitokeza kuchukua pesa hizo kupiga kura hawataweza kupigia viongozi waliokuwa wameweza kutoa pesa, kwani wanafahamu ya kwamba pesa hizi ama fedha hizi ni pesa ambazo zimeweza kuibiwa na kufanikisha manufaa ya viongozi binafsi na sio kwa manufaa ya Watanzania kwa njia moja ama nyingine. Jambo hili ndilo jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akilizungumzia kabla ya kukamatwa kwake, ya kwamba uongozi wa CCM unazidi kutumia pesa kupita kiasi kwa ajili ya kutayarisha serikali ya awamu ya saba, na iwapo serikali hiyo ya awamu ya saba itaweza kuingia mamlakani kwa mara nyingine kwa viongozi wakuu wa CCM, basi kiasi cha fedha kikubwa walichoweza kukitumia katika kampeni za uchaguzi wa mwaka 2025 wataweza kuziregesha. Je, wataweza kuziregesha kwa njia gani? Na sote tunafahamu haitakuwa njia sahihi, kwani sote tunafahamu kwamba jukumu lao kuingia Ikulu ama kuingia afisini ni kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wananchi wa Tanzania, ila iwapo wataweza kuingia afisini kwa nia ya kurejesha kiasi kikubwa cha fedha walizoweza kuzitumia katika uchaguzi mkuu, basi watakuwa wameweza kurejesha siasa kuwa biashara, jambo ambalo litaweza kuathiri uchumi kwa taifa hilo la Tanzania. Pia moja kwa moja gharama kubwa ya maisha itaanza kuanza kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Na ndipo ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuahidi ya kwamba yeye ndiye ambaye ataweza kuwa kiongozi sahihi iwapo ataweza kupewa nafasi hiyo. Na kutokana na serikali ya awamu kufahamu hilo, ndipo ambapo hadi sasa wanazidi kumshikililia. Vile vile, mtazamaji wangu, kuna jambo ambalo linazidi kujitokeza katika kipande hicho cha video nilichoweza kukichezesha. Viongozi wakuu wa CCM ni aibu kubwa kwa kile kimeweza kufanywa na akina mama hao. Sote tunafahamu kwamba huenda mkaweza kuwakosoa kwa nini waweze kukubali kupokea pesa, kwa nini wahudhurie mikutano hiyo. Mtazamaji, kwa wakati huu ndio wakati ambapo pia wao wanafahamu kwamba viongozi hawa wameweza kuwa ofisini kwa miaka 5. Je, ni kipi ambacho wameweza kufanyia taifa? Na kutokana na wao kutokuwa na jibu la kuamini uongozi huo, hivi sasa ni wakati sahihi kwa wao kuchukua pesa hizo pia waweze kujilipia ama kuregesha faida, not faida but kuregesha ama kutuliza hasira ambazo ziliweza kufanywa na serikali hiyo ikiwa mamlakani. Ila jambo ama jibu ambalo ataweza kuwapa katika uchaguzi wa mwaka 2025 ni wao kutoweza kuwapigia kura. Na mtazamaji, kuna njama fiche. Kwa nini CCM ingependa umati uweze kuonekana kwa idadi kubwa katika mikutano ama rali zote ambazo wanazidi kuzifanya? Jambo hili hapa mbeleni, kipindi ambapo kura zitaweza kuwa na mchanganyo kidogo, wataweza kuambia wananchi ama hata mataifa ya kigeni kwamba je, mbona hamkuzungumza kipindi ambapo rali zetu ziliweza kuwa na watu wengi? Nyote mmekuwa mkishuhudia tukifanya rali, na katika rali zetu sote tumekuwa tukijaza viwanja vyote ambavyo tumekuwa tukihudhuria. Mtazamaji, ni pesa ambayo imeweza kujaza na sio jinsi ambavyo wengi wataweza kuamini. Wote waliokuwa katika mikutano hiyo wameweza kuwa katika mikutano ili waweze kupata kidogo walichokuwa wameweza kuahidiwa. Ni kweli huenda wasusie, ila ni vigumu. Sote tunafahamu kwamba kila mtu anahitaji pesa, na ndipo ambapo wanajikuta wakifanya maamuzi ambayo mbeleni yataweza kuathiri kwa mara nyingine. Na ndipo ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akisisitiza ya kwamba iwapo serikali ya awamu ya sita, viongozi wakuu walioko madarakani hivi sasa katika Jamhuri ya Tanzania wakiweza kurejea Ikulu katika uchaguzi wa mwaka 2025 ili waweze kuhudumu kama serikali ya awamu ya saba kwa njia moja ama nyingine, makosa yote yaliyokuwa yakishuhudiwa katika serikali ya awamu ya sita yataweza kushuhudiwa pia katika awamu ya saba. Hivyo basi kutakuwa na miaka 5 nyingine ya Watanzania kuwa na changamoto ya uongozi, hatua ambayo viongozi wakuu wa CCM wanafahamu, na ndipo ambapo wako mbioni kuendelea kumshikililia Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa mtazamaji wangu, nieleze wewe hapo maoni yako kuhusiana na kipande hicho cha video nilichoweza kukitanguliza katika video hii. Je, hatua hii ya kutumia pesa itaweza kusaidia wananchi wa Tanzania kuchagua viongozi sahihi? Na je, viongozi hawa kipindi ambapo wataweza kuingia afisini kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 wataweza kuzingatia kusaidia ama kufanikisha manifesto aliyokuwa wameweza kuahidi, ama viongozi hawa wataweza kujitafutia pesa walizoweza kuzitumia katika uchaguzi wa mwaka 2025? Haya yote yatakuwa yakionekana kama biashara, nipe nikupe. Hapa hivi tutazungumzia, nyinyi nitaweza kuwapa pesa, ila nyinyi mtaweza kunipa kura, not really kura bali ushindi, kwa sababu tukisema ni kura, sote tunafahamu kwamba Watanzania wengi wako mbioni kujaribu kumpa kura Mheshimiwa Tundu Lissu, ila sote tunazidi kushuhudia vikwazo anavyozidi kuvipata. Sasa hivi sasa CCM imeweza kuamini ya kwamba tukiweza kuaminisha vyombo vya habari jinsi gani ambavyo hadhara ama umati tunazidi kuwa na watu wengi katika rali zetu, basi moja kwa moja katika uchaguzi wa mwaka 2025 matokeo yakiweza kutokea, wataweza kuamini moja kwa moja, na wao ndio watakaofahamu matokeo wameweza kuhesabu kwa njia gani. Ila tuachie maoni yako wewe hapo katika uwanja wa comment section. Subscribe, like, comment na kushare. Bye bye until The next video.